Kwenye vyanzo vya mapato vilivyoko ndani ya Temeke na watetee wana Temeke. Vijana wetu tunataka wapate kazi, wapate ajira. Tuwe na takwimu, vijana wangapi wanavuta bangi, vijana wangapi wanakula madawa ya kulevya, tutawasaidiaje tuwatoe huko? Huo ndio wajibu wa mbunge hata. Sawa? Kwa hiyo haya mapungufu niliyoona ndio nataka niyafanyie kazi. Vijana mnaniunga mkono. Jina langu naitwa Bwana Hamadi Idi Mteri. Nimetia nia hivi leo na nimechukua fomu kama mnavyoziona, fomu za ugombea ubunge katika jimbo la Temeke. Jimbo la Temeke. Kama mnavyojua Temeke hii zamani ilikuwa jimbo moja, sasa hivi imekuwa na majimbo matatu. Kuna jimbo la Chamazi ambalo lina kata 4, kuna jimbo la hapo Mbagala ambalo lina kata 6, lakini hili ndilo jimbo kubwa kabisa, jimbo la Temeke lina kata 13. Kwa mimi ni mtiania katika hili jimbo kubwa la Temeke lenye kata 13. Risiti yangu ya malipo kama mnavyoiona, nimelipia kupitia wakala wa CRDB shilingi 500,000 za ugombea, na nimechukua fomu zangu nakala zote tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tatu hii hapa. Nina maelekezo ya katibu wa chama wilaya ya Temeke ambako ndiko anakoitika majimbo yote matatu kwamba nikajaze fomu hizi na nizirudishe mapema ndani ya siku zilizopangwa na chama zikiwa na viambatanisho muhimu: CV yangu, vyeti vyangu vya shule, kadi yangu ya mpiga kura, kadi yangu ya chama pamoja na uthibitisho wa namba yangu ya kadi ya chama ya kielektroniki. Nimeahidi kufanya hivyo leo na kwamba kesho kabla ya saa 8 mchana nitakuwa nimerudisha fomu zangu.
Sawa, tufahamu kiongozi, kwa nini umetia nia kwenye jimbo hili la Temeke? Ni yapi ambayo utayafanya endapo wananchi watakupa ridhaa ya kuweza kuiongoza Temeke kama mbunge?
Kabla ya wananchi ni chama kwanza. Ni chama kwanza. Kama chama changu kitaniona ninatosha, kikarudisha jina langu ili liende sasa kwa wananchi wakaamue, nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu na nitashukuru sana chama changu. Lakini kikubwa nachotaka niseme, nagombea kwa sababu nataka nilete hali bora zaidi, hali bora zaidi ya maisha ya wananchi wa Temeke. Ndio maana kauli mbiu yangu ni kwamba maisha bora zaidi kwa wanatemeke yanawezekana. Nasema maisha bora zaidi kwa sababu upo ubora tayari. Tunafikiri kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mengi. Sasa ni wajibu wetu sisi kuboresha. Tunapoona kwamba kuna wasaidizi wake ambao pumzi kidogo imeisha au pumzi imepungua, tunataka sasa tuingie na nguvu mpya na pumzi mpya, tuweze kutafsiri yale malengo ya rais na tuweze kuyafikisha kwa wananchi na tuweze kuwasemea wananchi wa Temeke vizuri zaidi. Mnakubaliana na mimi kwamba hakuna amplifier. Rais atakuwa anapozungumza jambo hata kama amenong'ona, wajibu wa mbunge sasa ni kuliamplify sasa ile jambo. Unakuwa ndio amplifier. Amplifier ni kile chombo kilichoko ndani ya mashine ya loudspeaker ambacho ukizungumza kwa sauti ndogo chenyewe kinaikuza maradufu maradufu, inasikika kubwa. Sasa ukikuta kwamba kuna mna jimbo lakini mbunge sio amplifier, hasikiki akiamplify yale maelekezo ya chama, maelekezo ya rais wa nchi, bado unaona hapo kuna upungufu. Ndio imetulazimu sasa na sisi tuamue kuingia. Tumeona kuna upungufu huo wa kukosa amplifier ya yale malengo, matakwa ya wananchi. Jimbo la Temeke lina umaskini mkubwa kuliko majimbo mengi ya Tanzania yaliyoko mpaka vijijini. Kumbukeni sisi tuko mjini Dar es Salaam hapa. Hakuna mashamba hapa. Hakuna migodi ya kuchimba. Hamna ufugaji hapa. Vijana wetu wengi wa Temeke ndio walioko vijiweni kwa wingi, ndio wanaovuta madawa ya kulevya kwa wingi. Sijaona mkakati wowote wa uwezo wa kuwakomboa hawa. Lazima tuwe na data kwamba tuna vijana wangapi Temeke, na tuwe na data tuna rasilimali gani na tutawasaidiaje. Tuna bandari kubwa hapa iko Temeke, tuna viwanda vingi, tuna magaodaoni mengi ndio yako Temeke. Lakini wale wale ambao mikoa yao ina rasilimali za madini, za ufugaji, za kilimo, wana maziwa, wana mabwawa, wana mito, wale ndio wanakuja tena kuchukua nafasi za watu wa Temeke. Lazima apatikane mtu wa kuwasemea watu wa Temeke. Kwa hiyo haya magepu niliyoyaona kwamba watu wa Temeke hawajasemewa vizuri, vijana wa Temeke hawajapatiwa nafasi za kazi, wanateseka, wanahangaika. Lazima tuwe na mbunge mwenye data kwamba Temeke tuna vijana wangapi, wangapi wana kazi na wangapi hawana kazi, Na tuna mbunge ambaye anatembelea magodauni, viwanda, bandari na kuona kwamba vijana wa Temeke wanapewa upendeleo maalum. Tunatoa upendeleo maalum kwa nafasi za kina mama, nafasi za vijana, nafasi za wanawake. Sasa kwa nini tusitazame watu wa Temeke wakapewa nafasi upendeleo maalum? Ni haki yao kwa upendeleo, kwa sababu hawana viwanda hawa. Hawana sehemu za kilimo. Hawafugi hawa. Hawana migodi hawa. Kwa hiyo uwekezaji ulioko Temeke lazima kwanza wana Temeke wapewe kipaumbele, ndio watu wa mikoani wapewe nafasi inayofuata. Sasa nani atafanya hilo? Ni mbunge. Huo ndio wajibu wa mbunge. Sio mbunge kujifungia ofisini. Mbunge lazima atembee kwenye vyanzo vya mapato vilivyoko ndani ya Temeke na watetee wana Temeke. Vijana wetu tunataka wapate kazi, wapate ajira. Tuwe na takwimu, vijana wangapi wanavuta bangi, vijana wangapi wanakula madawa ya kulevya, tutawasaidiaje tuwatoe huko? Huo ndio wajibu wa mbunge ati. Sawa? Kwa hiyo haya mapungufu niliyoona ndio nataka niyafanyie kazi. Vijana mnaniunga mkono, na ninyi waandishi habari mnaniunga mkono. Basi tuimbe kwa pamoja, tumwimbie Mama Samia kidogo. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Tunampenda Samia, tunamzimia Samia, tunampenda Samia, tunamzimia. Asanteni sana.